Haleluya. Kuna jinsi wanavyoishi hawa watu hao. Watu kama hawa ni watu ambao wanaga stress. Ukimkosea sawa, usipomkosea sawa, hana muda kukubeba moyoni. Bwana asifiwe sana. Nataka niwaambie kweli, watu kama hawa akipata kisamvu anakula, anaridhika, anashukuru. Tena huwa hawachagui, hawabagui. Akipata maharage anabugia, wala hachagui. Bwana asifiwe sana. Chochote anachopata anafanyeje? Anabugia, haulizi wala hanunguniki. Akipata nini inaitwa daga mchele, siku ile anabugia, anasema asante Yesu. Haleluya. Hana shida ya kusema kwamba kwa nini leo nisile kipapatio, kwa nini leo nisile hiki. Hana muda ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana muda huo. Ndio maana wananenepa, wanapata afya. Afya sio chakula, afya ni amani ya moyo. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Afya sio chakula wala pizza wala baga, bali afya ni amani ya moyo. Kuna vitu unabeba moyoni mwako ndio sumu inayokukondesha. Haleluya. Wewe unafikiri maisha yanakukondesha? Hapana, sio maisha. Kuna vitu unavibeba wewe kwenye moyo wako, moyo unachoka. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie uwatue wale unaowabeba. Mwambie uwatue, watakuua. Haleluya. Wewe unaombeba mtu mmoja, angalia nikwambie, yaani nikikupa tu mtoto mdogo kama huyu,